Kwa mujibu wa takwimu za bohari ya madawa, sasa hivi upatikanaji wa dawa ni asilimia zaidi ya 80, lakini ukienda kwenye uhalisia hicho kitu ni kitu tofauti kabisa. Kumekuwa na shida kubwa ya dawa, sijui tatizo ni nini. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili ni kwamba sasa kumekuwa na tatizo sugu kabisa kwenye mahospitali yetu mengi. Wagonjwa kila wanapokuwa wameandikiwa dawa nyingi huwa wanaambiwa kanunue kwenye maduka ya watu binafsi. Je, serikali ina mpango gani wa kutatua tatizo hili la wagonjwa kila mara kuandikiwa kwenda kununua dawa katika maduka ya watu binafsi?
Ni kweli kwamba ukiangalia sasa kwenye hospitali zetu za taifa mpaka hospitali zetu za mikoa upatikanaji wa dawa ni asilimia 97, kwa sababu wanatumia dawa zinazotoka bohari ya dawa, lakini pia wanatumia mapato ya ndani kununua dawa wenyewe. Kwa hiyo asilimia yao ni kubwa kuliko hata ile ambayo iko bohari ya dawa. Lakini kwenye hospitali zetu za wilaya ni kweli kwamba sasa asilimia upatikanaji wa dawa kwa sasa ni asilimia 68. Maana yake kuna asilimia 32 ya watu ambao bado wanakosa dawa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, wewe ni shahidi kwamba ukilinganisha mwaka jana na sasa kuna ongezeko la upatikanaji wa dawa. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge, kama ambavyo sasa tunaenda kupata mtaji, MSD inaenda kupata mtaji kutoka serikalini ili waweze sasa kununua dawa mapema, hilo tatizo litaenda kuondoka. Lakini pia umesema kuna tatizo sugu la wananchi kukosa dawa na wanatakiwa kununua kwenye maduka ya watu binafsi. Hilo linajibu kwa sababu kama ndani ya hospitali zetu za wilaya na vituo vyetu kwenye hospitali za mikoa kwenda taifa ni 97, maana yake kuna upungufu wa asilimia 3. Ukija kwenye hospitali zetu za wilaya kushuka chini ya asilimia 32, kwa hiyo lazima watanunua. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwa mkakati ambao umewekwa hapa na serikali kwa maana ya kutoa mtaji MSD, tutaenda kutatua hilo tatizo kama ambavyo unategemea litatuliwe Mheshimiwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.